Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakuja kujibu swali ambalo limekuwa ni kubwa katika jamii ya watu wengi, jamii ya Wakristo, jamii ya watu wa imani zingine. Swali linalohusu, je, Yesu ni Mungu? Je, Yesu ni Mungu? Swali hili limekuwa ni kubwa sana, na wengine wana majibu kwamba sio Mungu, ni Mungu Mwana. Wengine wana majibu mengine kwamba ni Mungu Mwana, wengine ni mwana wa Mungu, wengine sijui wana majibu mengine. Sasa kwenye video hii ni fupi, lakini tunakwenda kutoa maelezo yaliyojitosheleza kutoka kwenye maandiko kuhusiana na je, Yesu ni Mungu? Somo hili limeandaliwa na Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na kama utakuwa na swali lolote linalohusu imani, unaweza ukaniuliza kupitia mitandao za kijamii, Facebook, Instagram, natumia jina la Ufunuo wa Imani. Kwa hiyo ukifika Facebook au Instagram ukatafuta Ufunuo wa Imani, unaweza ukaenda Facebook DM au Facebook inbox au Instagram DM ukauliza swali lako lolote linalohusu imani, mambo ya kiimani ambalo linakutatiza, na sisi tutalitafutia jibu. Majibu ambayo tunajibu yanategemea sana maandiko. Kwa hiyo majibu yetu hayatoki nje ya Biblia, majibu yetu yanakuwa yamo ndani ya Biblia. Hata hili swali la je, Yesu ni Mungu, majibu yake pia yanatoka kwenye Biblia. Swali hili halitatusumbua kama tukilijibu kwa kutumia Biblia. Kabla hatujatumia vifungu vya Biblia kujibu swali hili, ni vyema tukakubaliana kwamba Mungu ni mmoja. Tukubaliane kwanza Mungu ni mmoja, alafu ndio twende sasa kwenye majibu kupitia Biblia tukieleza je, Yesu ni Mungu? Shalom. Ukiniuliza je, Yesu ni Mungu, nitakujibu ndiyo, Yesu ni Mungu. Tukinukuu kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo hapa Yohana anaelezea yule mwanzo ambaye alikuwa ni Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo anasema mwanzo ambaye ni Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kuishi pamoja na sisi ambao unapatikana kuanzia mwanzo, kuanzia kitabu cha Mwanzo. Yalikuwa ni malengo ya Mungu kuishi na jamii ya wanadamu pamoja, ambao ndo hapa Yohana anaelezea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mpango huu unaonekana, na hapa Yohana anauelezea kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kutoka katika roho pale awali akiwa kama roho, Mungu anapofanyika mwili ndo anaonekana kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapofanyika mwili anaonekana kama mwana wa Mungu. Ndio maana kuna manabii walitabiri ujio wake. Isaya alizungumza na manabii wengine pia walizungumza kuhusiana na ujio wa Mungu katika mwili. Hapo tunaona neno ambaye ni Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Neno alifanyika linatokana na neno la Kigiriki ginomai. Ginomai linamaanisha badiliko la hadhi au status, ambalo ni matokeo ya uamuzi binafsi, ikiwa ina maana neno alikuwa na hadhi nyingine akaamua kwa hiari yake kufanyika mwanadamu. Paulo mtume pia anazungumzia badiliko hilo katika barua yake kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Lakini pia tukiendelea, Nabii Isaya alidokeza kuhusu jambo hili. Tulisema Isaya pia aliwahi kuzungumzia kuhusiana na jambo hili. Alitoa unabii. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo hapa Isaya anasema Tumesema kwamba kitendo cha Mungu kutoka katika roho na kufanyika mwili, anakuwa ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kuna mahali Yesu alikuwa akiwaambia Wayahudi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, walikuwa wakitaka kumpiga. Sababu ya Wayahudi kutaka kumpiga, wao walikuwa wanafahamu nini maana yake ukijiita mwana wa Mungu. Wayahudi walikuwa wanafahamu kwamba ukijiita mwana wa Mungu ni moja kwa moja wewe umemaanisha ni Mungu. Ndio maana alikuwa akisema hivyo, walikuwa wanataka kumpiga. Kwa hiyo kitendo cha roho kufanyika mwili, anaonekana sasa ni mwana wa Mungu. Na Isaya anaeleza vizuri kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Lakini hapa chini sasa anaeleza naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, alafu anasema Mungu mwenye nguvu. Na huyo huyo Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kuna Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Anaposema Baba wa milele hamaanishi kwamba kuna ukomo. Kwa hiyo huyo anayekuja katika mwili ndio Baba wa milele, hakuna ukomo, ambaye ni mfalme wa amani. Lakini pia Yohana anasisitiza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, nasi tajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Yohana anaelezea naye pia. Tumesema ule umwilisho au incarnation ya Mungu kufanyika mwili, anaonekana ni mwana wa Mungu. Ndio maana Yohana anaeleza, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Kwa hiyo licha ya Nabii Isaya kueleza kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu, lakini pia Yohana anakazia kwamba Yesu ni Mungu wa kweli. Yaani hakuna Mungu mwingine nje ya Yesu. Yeye ndiye Mungu pekee. Hata ukisoma pia Yohana sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9, utaona hapo hauwezi ukampata Mungu mwingine nje ya Yesu. Zile kauli za kusema kwamba mbinguni kuna viti viwili, kiti kimoja amekaa Mungu na kiti cha mkono wa kuume amekaa mwanaye, hizo ni stori. Kuna watu wanaamini hivyo kwamba mbinguni kuna viti viwili, kimoja amekaa Mungu Baba, kingine amekaa mkono wa kuume ameketi mwanaye, kwamba hata siku ya hukumu kutakuwa kuna viti viwili, kiti kimoja amekaa Mungu, kiti kingine amekaa Yesu, Yesu ndo atakaye hukumu. Kuna watu wanaamini hivyo. Huo wote ni uongo. Hakuna Mungu mwingine nje ya Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu pekee. Utarejea utasoma Yohana sura ya 14 mstari wa 7 na wa 9, na ili uelewe zaidi, yani upate undani zaidi wa jambo hili, hiyo Yohana sura ya 14 itatakiwa uisome yote, uirudie hata mara 10. Yohana sura ya 14 yote. Ukisoma yote hapo kuna kitu utakipata. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona sasa, katika uumbaji yeye ni Mungu, katika wokovu yeye ni mwanadamu Yesu Kristo, na katika kutufanya viumbe vipya au kuzaliwa upya au kutuzaa upya au regeneration, yeye ni Roho Mtakatifu. Utukufu kwa Mungu. Imeandaliwa na mimi Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na imesomwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Nimekuambia kama utakuwa na swali lolote linalohusu imani, swali lolote linalohusu masuala ya kiimani, utatuuliza na sisi tutakujibu. Jinsi ya kutuuliza swali hilo, unaweza ukatembelea katika kurasa zetu za kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Ufunuo wa Imani. Instagram utauliza kupitia DM au direct message inbox ya Instagram, lakini pia Facebook utauliza kupitia inbox ya ukurasa wa Ufunuo wa Imani. Utauliza swali lako na tutalijibu. Utaratibu wetu wa kujibu maswali ni ule ule. Hatujibu maswali nje ya maandiko. Maswali yetu tunayajibu kupitia maandiko matakatifu, kupitia kile ambacho kimeandikwa. Tunafahamu maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki, lakini pia tunatumia nyaraka na vitabu vingine kujibu maswali yako. Kifupi ni kwamba majibu ya maswali yako yanatoka kupitia Biblia. Hatuyatoi nje ya Biblia. Naamini umebarikiwa na uwe na siku njema. Tukutane katika video zingine, na hili tumelimaliza. Tukutane katika kujibu maswali mengine. Uwe na siku njema.